Anasema kama yeye ndo hivi, sisi je? Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunasema mchungaji ana juma zima la kuandaa. Maana yake kuandaa ni pamoja na kusoma, unarudia rudia, ili penye koma ujue hapa pana koma, penye nukta ujue hapa pana nukta. Haleluya. Sasa mimi ndio mwenyekiti wa jimbo, alafu nikosee, alafu wanasema sasa kama yeye ndo hivi, wachungaji wake je? Hivi nina mashtaka, kuna mchungaji tunawaza tumfute, maana aliyemshtaki ni mke wake. Anasema mimi huyo ananiaibisha kila Jumapili. Kwa hiyo nawaza hivi niwe naenda kanisani au nisiende, kwa sababu kila nikienda nakwazika. Sasa unakwazikaje? Anasema yaani mme wangu huyu kila Jumapili ana kituko chake. Nikasema he, mfano. Akasema kwa mfano tarehe fulani mwezi fulani alisema, jamani, tunapaswa tumshukuru Mungu maana wako wenzetu wanapumulia x-ray. Hivi kweli? Sasa badala ya kusema wanapumulia mashine au oxygen, akasema wanapumulia x-ray. Alafu watu walivyoangua kicheko, sasa mnacheka, mnafikiri madogo hayo. Sasa mke si amekaa kwa waumini, sasa naye mume wako huyu hivi alisoma hakusoma? Bwana Yesu asifiwe. Katika wainjilisti wanne walioandika vitabu vya Injili, na Injili ni habari za kuzaliwa, maisha, mafundisho, kuteswa, kufa na kufufuka kwa nani? Ndio inaitwa Injili. Kwa hiyo vitabu vinavyofungua Biblia katika Agano la Pili linaloitwa Agano Jipya, vitabu vinavyotangulia ni vitabu vinne ambavyo vinaitwa vitabu vya Injili. Na hivi vitabu inasadikika viliandikwa na wafuasi halisi waliomfuata Yesu. Lakini katika hao wafuasi kuna jina moja linaitwa Marko. Katika wale wanafunzi 12 wa Yesu, jina la Marko halimo. Lakini na yeye anatajwa miongoni mwa watu walioandika habari za maisha ya Yesu. Wanajaribu kusema huyu alizipata wapi? Wanasema wale mnaoonaga ile sinema, zile sinema siku hizi hatuonyeshi zile sinema za zamani. Wako watu mliokoka hapa kupitia zile sinema, na hatupendi kuwakwaza nafsi zenu, maana tukifafanua kwamba yule mtu anaitwa fulani na anaishi mahali fulani aliyeingiza mle, kuna watu watazimia hapo. Lakini naomba nikwambie, kwenye ile sinema, ile filamu ile mliokuwa mnaona ya maisha ya Yesu, kuna wakati ule Yesu amevuliwa ile kanzu. Wanasema ilipopigiwa kura ile kanzu, kuna mtoto mmoja alikwenda akainyakua ile kanzu, alafu akakimbia nayo. Wale mlioiona filamu ile mnaweza kukubaliana na mimi. Kuna mtoto mmoja anakimbia na ile kanzu ya Yesu. Yule mtoto anasadikika kuwa ndiye Mathayo aliyeandika Injili ya Mathayo. Na toka utoto wake alikuwa anafuatilia, hakuwa mwanafunzi, lakini alikuwa anafuatilia kwa ukaribu juu ya mafundisho, juu ya maisha ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hiyo alikuwa na habari za kutosha juu ya kitu alichokiandika. Na kama ni utafiti, basi alifanya utafiti kidogo. Na ndio maana mwanzo wa injili yake ni tofauti na injili nyingine nne, zile tatu. Katika injili nne yeye anaanza tofauti.
Yeye anaanza na neno tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umefanyaje? Umekaribia. Wakati wengine wanaanza na historia ya kuzaliwa kwa Yesu, mara sijui malaika akamtokea, mara wengine wanasema vizazi vya Yusufu ndio hivi vifuatavyo. Yeye anaanza tofauti. Wakati Yohana anaanza na habari ya hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno. Yeye anasema mimi kote huko sipo, naanza na message, tubuni. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu. Sasa leo hatuzungumzi habari za Marko, leo nazungumza habari za Mathayo. Wataalamu wa Biblia wanasema Mathayo alikuwa mwajiliwa wa serikali aliyekuwa akifanyia kazi TRA, alikuwa afisa mkusanyaji wa kodi. Na siku Yesu anamuita alimkuta forodhani akiwa anakusanya kodi. Yesu akasema, pamoja na kazi yako nzuri, pamoja na kukaa karibu na mapesa hayo, leo nataka unifuate. Kwa hiyo Mathayo akaachana na biashara yake, akaachana na kazi yake, akaachana na mshahara wake, akaamua kumfuata Yesu. Alipomfuata Yesu, watu wanajiuliza ni saa ngapi alifunga mahesabu ya serikali ya Kirumi wakati ule? Wanasema Mungu anajua. Sasa naomba tuende tufuatane na mimi mistari hii. Mstari wa 24 katika sura ya 10, Injili ya Mathayo sura ya 10, mstari ule wa 24 hadi mstari wa 39. Hiyo ndio mistari ambayo kanisa la Moravian duniani leo wote wanajifunza kupitia mistari hii. Mstari wa 24, mwanafunzi hampiti mwalimu wake, wala mtumwa hampiti bwana wake. Yamtosha mwanafunzi kuwa kama mwalimu wake na mtumwa kuwa kama bwana wake. Ikiwa wamemuita mwenye nyumba Beelzebuli, je, si zaidi wale walio wa nyumbani mwake? Basi msiwaogope, kwa maana hakuna neno lililositirika ambalo halitafunuliwa, wala lililofichwa ambalo halitajulikana. Niwaambialo ninyi katika giza, lisemeni katika nuru, na msikialo kwa siri, lihubirini juu ya nyumba. Msiwaogope wauao mwili, wasiweze kuiua na roho. Afadhali muogopeni yule awezaye kuangamiza mwili na roho pia katika jehanamu. Je, mashomoro wawili hawauzwi kwa senti chini asipojua Baba yenu? Lakini ninyi hata nywele za vichwa vyenu zimehesabiwa zote. Msiogope basi, bora ninyi kuliko mashomoro wengi. Basi kila mtu atakaye nikiri mbele ya watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Bali mtu yeyote atakayenikana mbele ya watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Mstari wa 34, msifadhaike ya kuwa, msidhani ya kuwa nimekuja kuleta amani duniani. La, sikuja kuleta amani, bali upanga. Kwa maana nalikuja kumfitini mtu na babaye, na binti na mamaye, na mkwe na mkwe mtu, na adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake. Biblia inasema huwezi kwa wakati mmoja ukawatumikia mabwana wawili kwa usawasawa bila kupendelea huyu au kumdharau huyu. Sasa ili uweze kusimama sawasawa kwa Mungu, umpende Mungu kuliko kitu chochote Mbele yako, awe mke, awe mume, awe mtoto, awe nani, kinachotakiwa kutangulia ni Mungu ambaye anaweza kuua mwili na roho pia. Hawa wengine wanaishia kuua mwili, lakini roho inabaki inatafuta usalama kwa aliyeiumba. Kwa hiyo ni afadhali umwogope Mungu kuliko vitu vingine vyote. Wako watu wanawaogopa waganga wa kienyeji wakifikiri wanaweza kufanya makubwa kuliko Mungu. Naomba nikwambie leo, yuko Mungu aishie mwenye uwezo wa kufanya kila kitu, kwani mganga hafi. Hamjahudhuria mazishi ya waganga? Sinao wanakufa. Matajiri hawafi, maskini hawafi. Hawa wote wakisha kufa, mwisho wa siku wanabaki na Muumbaji, wanaulizana na Muumbaji. Sisi tunamaliza biashara yetu hapa, mwisho wa siku fainali inabaki kati ya nafsi na mwenye kuiumba nafsi. Ni afadhali umpende Mungu kuliko vitu vingine. Ukimpenda mwanadamu asubuhi, jioni amekuchiti, kuna faida gani? Si afadhali umpende Mungu ambaye nyakati zote atakuwa mwaminifu kwako. Umpende Mungu kuliko vyote, kwa sababu hata wanadamu wakikuacha, Mungu atabaki na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Watu wa Ilemba, kuna wale panya wanatusumbuaga sana ndani. Zingine sio panya, zingine ni roho za watu waliokufa bila kuweka mambo sawa kwa Mungu. Zile roho zinahangaika, hazina kwa kutulia. Sasa mwisho zinageuka zinakuwa kama panya. Kwa kuwa hatuwezi kuziona kwa macho ya nyama, mpaka uingie kwenye ulimwengu wa roho ndipo unapoweza kujua hii ni roho ya kale ka bibi kale kalikufa juzi. Huyu ni mjomba yule amekuja kutafuta chochote humu ndani. Alafu wewe unasema ni panya, unatega panya zife, kumbe unaua na shangazi yako aliyekufa mwaka ulioishi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema mwanafunzi hampiti mwalimu wake. Tafsiri yake sio kweli kwamba mwanafunzi hampiti mwalimu. Leo Rais Samia hakukaa darasani. Leo si bosi wa kila mtu, lakini alikaa darasani, hajawapita walimu wake. Alafu siku ya wafanyakazi wanamsomea risala, Mheshimiwa mama yetu kipenzi, tena wanaongeza na maneno, hata kama sio kipenzi wanasema kipenzi. Binadamu mafundi kweli. Lugha hizi ni ili alainike aseme kitu. Tunaomba utuongezee stahiki posho zetu, lakini alikuwa mwanafunzi wao darasani. Kwa hiyo kuna wakati mwanafunzi anampita mwalimu wake, lakini tafsiri yake ni kwamba hata ukimpita huyo, ni lazima kila mtu akae kwenye position yake, kwenye nafasi yake. Mwalimu aheshimiwe kama mwalimu na mwanafunzi naye aheshimiwe kama mwanafunzi. Kila mtu akae kwenye nafasi. Sasa wewe unapewa lift, unataka kupiga na honi. Mimi nimeona mara nyingi mtu anaomba, anaonyesha mkono hivi, anaomba lift. Unasimamisha gari, unaona amekuja tena hapa hapa pale pale ulipo. Sasa niingie wapi? Kwa hiyo nishuke mimi ukae hapo? Kila mtu akae kwenye nafasi yake na kila mtu amheshimu aliye mbele yake. Ndio heshima ambayo Biblia inataka. Yule aliyenitangulia mbele ni mheshimu kwa sababu anastahili heshima yake. Yule aliye nyuma yangu aniheshimu kwa sababu mimi nimemtangulia mbele. Tukiishi hivyo, kanisa litakuwa na amani, hata nchi itakuwa na. Kinachotusumbua hata kwenye taifa letu la Tanzania, kaugali ni kamoja kwako, ni spidi yako sasa, tonge lako unakataje? Ndicho kinachotutesa. Wako watu We tunakula ugali wa mchana, subiri vya jioni. Sasa ukikata tonge namna hii, wenzako wakate wapi? Na iko sheria inayosema hivi, tunapokula angalia aliye mbele yako anakulaje, ili ujifunze. Kuna watu hawajui kula, ili wengine mkate tamaa, yeye aendelee kufukia. Hiyo inasababisha tafrani. Haleluya. Yesu anasema yule atakayewapenda ndugu zake kuliko mimi hanifai. Yule atakayetanguliza mambo mengine nje ya mimi hanifai. Nataka mimi niwe namba moja, alafu hayo mengine yafuate. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaanganga wananiangalia kweli hapa. Na mmependeza kweli na kasale kenu hapa. Anasema ninyi mlipo hata nywele zenu vichwani mwenu zimehesabiwa. Mbele za Mungu. Mungu anajua hesabu yake. Hata we mwenyewe mwenye hicho kichwa hujui hesabu ya nywele zako, lakini mwenye hesabu ya hizo nywele ni nani? Mungu anasema anajua. Kwa hiyo kama tutampa yeye maisha yetu, tutamtanguliza yeye katika maisha yetu, kila kitu kinawezekana. Na nyie si mnajua ule usemi unaosema kichwa kisicho na akili ni mzigo wa shingo. Eh? Yaani kichwa ambacho hakina akili, hakitumii common sense, ni mzigo wa shingo. Sasa msiponunua mikufu, wale wauza mikufu wakafe wapi? Mama njoo, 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 njoo. Wewe, njoo. Njoo. Kwa kuwa tujaenda saluni, njoo. Jamani, si mnaona ameitendea haki shingo. Eh? Sasa uone Mungu aliyekuumba. Unajua kwa nini namwangalia? Kwa sababu siku hizi kuna weupe wa bandia, huyu ni original. Wanasema hivi, ukitaka kuamini huyu ni original, angalia ndani ya masikio humu na umu, utajua hii feki, lakini hii original. Sasa mama, hongera kwa kuitendea haki mwili wako. Sikio limevaa, shingo imevaa, kiatu mguuni kipo, ehe, na kitambi kapo. Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ukimsifia mtoto wa mwenzako unakosea? Si mnaona waume zenu hawatulii kwa sababu gani? We toka juzi kikwapa kinanuka. Sasa atakosa kuangalia wale wanaovutia? Ataangalia na macho kuona ni bure. Sasa mama mmoja alikuwa hajajaliwa huku nyuma huku, hakuwa na nani huku sabufa. Akasema mimi mume wangu ananisumbua kila tukikutana na wenye nani, baba nahangaika nao. Nikamwambia naweka tafute maboksi, chonga vizuri, alafu yafunge huku, alafu tena unatembea mbele yake, na wewe unajua maboksi hayana ule wimbo wa ule wa asili. Yaani yale maboksi yenyewe yalipoganda ni hapo hapo. Yenyewe ni toka, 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 toka. Sasa mwanaume anasema sasa nafukuzwa niende wapi? Ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye Wenye sabufa na wasio sabufa wamepata wa kuwapenda. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni, ambaye wenye tabasamu na wasio na tabasamu wote wanapata mnyonge wao. Hakuna mtu, mimi nashangaa. Na ndio maana anasema kwenye kuchagua wanawake humu tunatofautiana. Wakati huo unasema naye huyu naye mwenzangu anasema mimi ndio nimekufa nimezimia. Ah, Mungu fundi bwana. Kwa hapo Mungu fundi. Lakini mnapochagua watu wa kuoa angalieni na kimo. Sasa wewe unakuwa na kimo cha maandamano, unaoa tena mke wa kimo cha maandamano. Mtazaa mtoto wa namna gani? Ya mtoto mbinguni haendi, kuzimu haendi, kapo kapo tu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Biblia inasema kila mtu akae kwenye nafasi yake. Kumbuka kumtanguliza Mungu. Lakini kwako mtumishi wa Mungu ambaye tutakusimika leo, Biblia inasema hivi: kumbuka ya kwamba umeitwa kama kondoo katikati ya mbwa mwitu, uende ukawahudumie hawa watu wenye kizazi kilichochanganyikiwa, ambacho asubuhi unakibariki, jioni kinasema hatujaona kitu. Ni kizazi. Na hakuna kitu kibaya kusalitiwa na yule uliyemsaidia jana. Yaani huyo aliyekuja jana akalia shida, ukamsikiliza ukamsaidia, alafu huyo huyo ndio unasikia ndiye anayekumaliza. Kibinadamu inauma sana. Biblia inasema usishangae kwa sababu watu watakao kusaliti ni wale wa nyumbani mwako, maana ndio wanaokujua vizuri kwamba tukikanyagia hapa panauma, ukikanyaga hapa hapaumi. Wale wa nyumbani.
Sema baba.
Uwe na moyo mkuu, uvae moyo wa ujasiri, ili unapokwenda mbele za Mungu usibebe vya kusemelea tu. Kwa sababu wakati fulani na sisi watumishi wa Mungu tuna taabu zetu. Ukifika pale, badala ya kuwaombea watu wabarikiwe, unasema Mungu kama mama fulani haka hatungekaondoa leo mimi ningekushukuru. Tusiwe na maombi hayo. Twende siku nyingine tuseme asante Mungu uliyemuumba na mama fulani, pamoja na kwamba na kamdomo lakini anaifaa jamii. Mungu naomba kupitia kamdomo unambadilisha kidogo kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Na bahati mbaya hawa wenye midomo hata sadaka huwa hawatoi za kuridhisha. Wanaofuatilia mapato na matumizi ni wale ambao hata sadaka hawatoagi kanisani. Siku akisikia kuna mkutano mkuu wa kusoma taarifa ndiye anawahi kabisa. Amekaa ameenea. Tunasubiri taarifa. Wewe ulichanga ngapi ambazo tukusomee taarifa? Waanzisha vurugu ni hawa ambao hawajitumi kanisani, hawajitoi kwa kiasi cha kutosha kanisani. Hawa ndio wanaolisumbua kanisa. Kwa hiyo maana yangu nini? Nasema siwatishi, ila nasema mpeni ushirikiano mwenyekiti wenu.
Amina.
Shikamaneni naye. Usijiunge na vikundi vya kumteta mwenyekiti wako, kwa sababu wewe na yeye mko fungu moja. Mkifanikiwa mmefanikiwa wote, mkifeli mfeli wote. Lakini kanisa hili lilivyo, mambo yakiharibika wanasema mmemuona ni huyo huyo. Ashukuriwe Mungu, mimi toka nimechaguliwa sijakuhamisha mishahara, watu wanapata mishahara yao. Hakuna kitu kigumu kama hicho kwenye kijimbo hiki. Unasema ufunge zikaze, wanaponyosha vidole usizimie. Muombe Mungu akutie nguvu, na wewe mama msaidie. Sio ametoka huko amejeruhiwa, naona sana. Na mimi naongezea hapo hapo, oh, wewe utamuua huyo. Utamuua kabisa. Wewe ukisha na uzuri wa kina mama mnajua kusoma frequency. Biblia inasema wanawake mmejaliwa roho ya utambuzi, ile ya hisia. Unaweza ukajua leo huyu baba amekuja vibaya, leo amekuja vizuri.
Ukiona amekuja vibaya, tafuta lugha nzuri za kumrejesha. Baba pole, najua. Sasa wamekwambia, baba najua. Ni nani amekwambia? Pole pole. Baba najua. Mtie moyo. Ndio maana katika wanawake wengi ulichaguliwa wewe, ndio unaitwa mama mchungaji. Usifikiri wanapenda wasimbe wako humu kukuona wewe ni mama. Tena wako wengine wanaanza kusema kwanza kimo mfupi. Hivi Salamti alikuwa anaona wapi? Wako watu wanajua kukosoa kweli humu. Mpaka hata namna unavyopumua ni kama wanakuonaga unavyopumua. Kwanza napumua haraka haraka, sasa yanakuhusu. Huyo ndio mke wa mwenyekiti wetu. Kazi yetu tumuombee Mungu amtie nguvu ili atulelee vizuri mtumishi wetu. Na wewe kamanda, leo ulikuwa unapendelea wakina mama. Hujui kama kuna wanaume wanagongwa humu? Wako wanaume mnapigwa na wake zenu ila kwa kusema huwezi kusema. Alafu nasikia nimetulia na kutulia. Ujue nikikugeukia takuua. Ila linadundwa kwa kusemelea. Akina mama. Kuna mama mmoja nilikuta anafanya mazoezi ya ubounce, ananyanyua mawe, anainua. Nikasema wewe mama wewe. Anasema njoo mtukome mwaka huu. Yaani unaenda kufanyia ubouncer wa kunyanyua mawe kwa ajili ya kupiga mume wako, unapata faida gani? Tunaposema hivi sambamba na wanaume mnaopiga wake zenu. Ukiona una hasira sana, tafuta mwenye nguvu ambaye unajua huyu tukipimana ubao. Kamchokoze huyo. Ila kikudunda ndio urudi ukiwa mpole kwa mke wako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haya kwa sababu tuna kizazi kinachotutegemea. Watoto wetu wanasoma kila kitu kutoka kwetu. Kila kitu. Yaani namna tunavyoishi, namna tunavyotendeana, elimu hii inaenda direct kwa watoto. Na watoto ni wanafunzi waaminifu. Wanasoma kwa umakini sana. Ndio maana wakati wa tutoto tunakaa kule tunasema tucheze mchezo wa baba na mama. Tumejifunza wapi? Haya, wewe utakuwa baba, mimi ndio mama. Usi unaongea hivyo una maana si ndivyo baba unavyokoromaga huko. Yaani vile vile watoto wanasoma. Ni lazima tujifunze kuwa waalimu wa mfano kutokea ndani na nje. Maana maisha yetu yanahubiri zaidi kuliko tunachokisema mdomoni. Bwana Yesu asifiwe. Wale waongo waongo wote mngejaliwa mkawa wahubiri injili, mimi ningependa sana. Unajua wale waongo anaweza kakosa hata usingizi kwa sababu anawaza kutakucha saa ngapi nipeleke umbea kwa fulani. Mwenzako ana mipango yake, wewe kwanza nikupe bana, nikupe. Unampa nini? Umesikia nyumba ya jirani pale hawajalala leo. Sasa we umelala. Manake kama hawajalala na wewe umekesha nao, si ulikuwa una rekodi? Ulikuwa una rekodi kwa na wewe hujalala. Baada ya kusema nyumba ya jirani hawajalala, sema leo hatujalala. Ndio maana nimekuletea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, mzee wa kanisa wa karibu njoo. Ala huko hapa. Wangekuwa wanapatikana sita wa hivi. Na wewe mama umekuja. Ongezea hapa hapa. Asante sana. Tuombe.
Mungu wetu na Baba yetu uliye mtakatifu, tunakushukuru tena kwa ajili ya nafasi hii. Ni wakati mzuri ambao tunakwenda kwa tendo la kumsimika mwenyekiti wetu wa wilaya hii ya Ziwa Rukwa, ambayo Mungu umempaka mafuta yeye afanyike kuwa kiongozi katika wilaya hii. Tunaomba umtie nguvu yeye pamoja na mke wake na watoto wao na ndugu wanaomzunguka na kanisa lote kwa ujumla. Wabariki na mbaraka wako, neema yako ikae juu yao, na ibada hii tunaitakatifuza katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Mkae. Sasa usikilize kwa makini masomo matatu haya yatakayosomwa. Nyewe wachungaji mliopewa kusoma, kuna yule msomaji wa kwanza akafuata wapi tena, mnajipanga wote hapa hapa. Yaani wa kwanza anatangulia anakaa hapo, wa kwanza, alafu wa pili unasimama pale, unasimama pale.
Atajifunga na kuwakaribisha chakulani, atakuja na kuwahudumia. Mstari wa 38 na wa mwisho. Na akija zamu ya pili au akija zamu ya tatu na kuwakuta hivi, heri watumwa hao. Bwana akabariki somo la tatu. Amen.
Mnajisikiaje mlivyosoma hivyo? Si mpaka mnajidai. Kwa hiyo hata ukikosea unasema hivyo hivyo, unaendelea, sio kusema samahani. Hapo mnalikwaza kanisa. Sasa niombe na Nganga, msema mna wimbo maalum. Haya, muimbe kabla sijaanza huduma.
Umeteuliwa na Mungu Baba, wewe umechaguliwa na Mungu Baba, Baba yangu wewe, usitetereke baba yangu wewe, kwani Mungu wako anataka usimame, kwani Mungu wako anataka usimame, usipendelee baba yangu wewe, usipendelee baba yangu wewe. Simama, simama baba, simama wewe, simama. Mungu wako anataka usimame katika haki. Mungu anataka usimame katika haki. Simama, simama, simama baba, simama wewe, simama. Mungu wako anataka usimame katika haki. Mungu anataka usimame katika haki. Simama.
Asante sana sana kwaya kutoka Nankanga.
Shambani mwake. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi wachache. Wataka watumishi. Bwana Mungu ataka watumishi shambani mwake. Mavuno ni mengi, lakini watenda kazi wachache. Wewe mtumishi wa Mungu, leo umetumwa shambani, kaifanye kazi ya Mungu kwa dhamiri njema. Kimbia yaliyo maovu, ukaifuate haki, imani, upendo, saburi na upole. Wewe mtumishi wa Mungu, leo umetumwa shambani, kaifanye kazi ya Mungu kwa dhamiri njema. Kimbia yaliyo maovu, ukaifuate haki, imani, upendo, saburi.
Mtumishi wa Mungu, leo umetumwa shambani, kaifanye kazi ya Mungu kwa dhamiri njema. Kimbia yaliyo maovu, ukaifuate haki, imani, upendo, saburi na upole. Wewe mtumishi wa Mungu, leo umetumwa shambani, kaifanye kazi ya Mungu kwa dhamiri njema. Kimbia yaliyo maovu, ukaifuate haki, imani, upendo, saburi na upole.
Uichochee karama ya Mungu
Iliyo ndani ya dhamiri yako mbele ya ushahidi wa kanisa, iliyo ndani ya dhamiri yako mbele ya ushahidi wa kanisa.
kwa kuwekewa mikono na Mungu. Uichochee karama ya Mungu kwa kuwekewa mikono na Mungu.
Jiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana na mashindano ya elimu ya uongo. Jiepushe na maneno yasiyo ya dini, yasiyo na maana na mashindano ya elimu ya uongo.
Ongozwa na kamati tendaji ya jimbo. Ndio maana tumegawanyika watendaji wakuu wa jimbo kwa maana ya kwenda kuwasimika wapendwa hawa. Sasa katika ushirika wetu au wilaya yetu, hapa mbele yetu tunaye mpendwa mchungaji Tedson Simae Nzalamte ambaye sasa ameitwa na halmashauri kuu ya jimbo letu la Rukwa ili kutumikia wilaya hii kama mwenyekiti wake. Toka ameteuliwa tulikuwa hatujamuweka wakfu. Sasa ibada hii ni rasmi kwamba anawekwa wakfu kwa ajili ya majukumu yake, na yeye atasimama kama sauti ya kanisa katika wilaya hii, atakuwa mwakilishi wa kanisa katika wilaya hii katika ngazi zote za kiserikali hapa, yeye anakuwa sauti ya kanisa. Kwa mahali ambapo mimi natakiwa niende, yeye ananiwakilisha. Kwa hiyo ni sauti ya kanisa. Sasa tunawaombeni ninyi wa Kristo, ninyi watumishi, kumpokea kwa furaha na upendo kama mshirika mwenzenu katika ufalme na utumishi, huku mkimshirikisha katika mambo yote ya kiroho na kuutii uongozi wake.
Mungu
Akupe nguvu, maarifa ya kimbingu katika kumsaidia mtumishi wa Mungu awapo nyumbani, awapo kazini pia. Mungu akufanye faraja katika nyakati ngumu na nyakati za raha pia, nyakati zile ambazo mnacheka na nyakati ambazo mmenuna. Mungu akufanye kuwa faraja katika jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu. Amen. Sasa mama, ninakuuliza, uko tayari kuwa msaada wa mwenzako katika uongozi wake, kuyashiriki machungu, maumivu na hali zote atakazokutana nazo katika utumishi wake? Kama ndiyo, useme ndiyo, ninapokea na Mungu anisaidie. Shika maiki mama.
Ndiyo, napokea na Mungu anisaidie.
Sasa niombe ninyi wa Kristo, kama mnampokea baba na mama katika huduma hii, naomba tuseme maneno haya: tunawapokea na tunaahidi kuwapa ushirikiano. Sasa mpige magoti. Tedson Simae Nzalamte, na kuwekea mikono na Bwana Akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Mama Mchungaji Tedison Simae Nzalamte, nimekuwekea mikono kama ishara ya kwamba wewe leo mbele ya ushirika huu unawekewa mikono hii kama ishara ya kupokea mbaraka utokao kwa Mungu. Sasa pokea mbaraka wa Yesu Kristo. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani katika jina la Yesu. Amen. Karibu na Mungu akutie nguvu. Karibu na Mungu akutie nguvu. Sasa naomba mgeuke huko. Naomba Wakristo sasa tulikiri kwa Asante sana. Naomba Wakristo mkae na ninyi mkae hapa. Yaani nyie mliomshika mkono, tutakaposema leteni zawadi, nyie ndio mkawe wa kwanza. Haya, sasa kwa niaba ya serikali naomba viongozi mliowakilisha serikali mje na nyie mumshike mkono. Madiwani na kamanda, na wewe uje. Kwa sababu mtakuwa na vikao vinavyohitaji ushirikiano. Sasa ni vizuri mfahamiane mapema. Sio kawaida kushikana shikana na polisi. Tena mwenye mavazi yake. I say. Asante sana bwana kwa kuja na sale. Lakini kama mnadaiwa mkalipe madeni. Msije mkasema kwa kuwa tumesali na polisi mmesamehewa. Mkalipe madeni ya watu. Sasa hiyo ilikuwa ishara ya kwamba utafanya kazi na watu wote. Sasa niombe vikundi vya kwaya mmoja mmoja aje amshike. Ehe. Na mama, ehe. Sawa. Ehe. Maana yake waombee hawa wasio wanatunga nyimbo za kufa kufa. Wao wanatunga nyimbo za kutufundisha na kututia moyo. Haya, baada ya hapo niombe wachungaji sasa na nyie mumshike mkono. Nimekuwa wa mwisho kwa sababu anasema aliye mkubwa lazima awe mdogo. Sasa huo mkono nyie sio wa bure bure, ni alama ya kwamba mtakuwa watii. Msifikiri nimewaleta bure hapa. Sasa natoa maelekezo, nasema who are you? We. Haya. Wewe mjumbe wa halmashauri kuu, maana wewe sio mjumbe tu wa wilaya, ni mjumbe wa halmashauri kuu. Sio kwamba sikukuona, nilikuona. Jamani, mnamuona huyu? Ndio mwajiri wa wachungaji huyu. Ukisikia mchungaji anafutwa, yaani unawaombea sana hawasikia wakasema futa huyu. Lakini Mama Kiondo sikumsema nafasi yake ya pili. Yeye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa mali ya jimbo. So unaona sasa yule ni mjumbe wa halmashauri kuu. Lakini Mama Kiondo yeye ni mjumbe wa bodi ya wadhamini wa mali ya. Kwa ukiona tumetuna mwenye Land Cruiser zile mmiliki wake ni nani? Mama Kiondo. Ndio maana tunakuwa na nidhamu sana. Unapopita mbele yake unapunguza mwendo. Asije akasema unatumia vibaya mali yetu.
Lakini uzuri mama ni mali pamoja na vyote na majengo. Na hata hivi nilikuwa natoa hizi hela hizi, yeye ndio mdhamini huyo wa hizi mali. Sawa jamani? Kwa hiyo niko salama. Njoo mama, njoo mama, njoo umshike mkono mtumishi wa Mungu. Tumesema wewe unamshika kwa niaba ya waalikwa wote. Ehe. Na yeye usingemshika basi angejisikia raha. Asante sana. Na mimi mama. Haya. Tunajua sisi wachungaji wakishasema tu kuna msosi, maneno yanaongezekaga. Wajumbe wa wilaya njoni hapa. Wa halmashauri ya wilaya mje hapa. Nilijua tu Elisa ataonekana nikisema hivi. Kabla mjamshika mkono huyu. Huyu ni nahodha wa jahazi letu. Tunatakiwa tuwe washauri wa kweli. Tusilete ushauri ule wa kusema akizama mezama yeye. Mjue akizama ninyi ndio mmezamisha jahazi. Tumshauri ule ushauri wa kweli ili wilaya yetu isogee. Naamini mmepita kwenye changamoto nyingi na sarakasi nyingi. Sasa tumtie moyo mwenzetu anaposema jamani, natamani tuwe hivi, tusiseme na wewe unatuletea vya mjini mjini. Na Ilemba ni mjini, Ziwa Rukwa ni mjini, ili tufanane na wenzetu, tukimbie pamoja. Na uzuri wote mna afya njema, sijaona mwenye afya mgogoro hapa. Kwa naamini ushauri pia utakuwa wenye afya. Haya, tumshike mkono. Asante sana. Mzee kofia mbili. Si unaona umemshika mara mbili mbili. Ili niwabariki watu hawa, ili niwasemee neno la baraka watu hawa, kwa sababu ndivyo neno lako linavyosema ya kwamba yeyote aletaye zaka kwako Mungu hutamwacha, hutampungukia, hutaacha kumbariki katika kila hatua atakayopita. Mungu utakuwa pamoja naye. Nao ni ahadi za kibiblia. Umesema akiweko adui dhidi yake, wewe Mungu utadili naye. Naomba kuwashtakia maadui walionao kwako Mungu. Umesema ghala lao litajaa, naomba nilete ghala zao kwako Mungu ili ukazijaze. Umesema mashamba yao yatabarikiwa, naomba Mungu ukayabariki mashamba yao, maadamu mikono yao imefanya kazi kwenye yale mashamba, Mungu yabariki. Kwa kumdhulumu mwenzake, mjifunike ili mnapovuta maono mvute. Ehe. Mama akasema kwa kuwa mimi siendi, kitambaa hiki za mtu sijui eti utashona koti ambalo litakuwa linakufichia. Unajua wakati fulani ukivaa kashati kanafuatisha mwili, unavaa koti zito. Hiyo ni salamu ya mama. Ile ya ofisi, ile ya mama. Tulikuwa tunafungua ili mjue kwamba huwa hatusimiki, tunasimika na kutoa nini? Sasa kama mimi niliyesimika, tutaonana. Sasa wewe bwana, ita ile wamalize yale matoleo mengine tutoe zawadi.
Pazia la hekalu likapasuka vipande viwili kutoka juu hadi chini. Nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi watakatifu waliolala.
Umetukomboa wewe Baba, umetuokoa wewe Dadi, umetukomboa wewe Baba, umetuokoa wewe Dadi.
Watoto kwa Mungu wakimchezea Mungu. Sikia.
Usifiwe Bwana kwa ushindi wako tumekubali. Tumekubali Baba, tumekubali. Usifiwe Bwana kwa ushindi wako tumekubali. Ale tumekubali, ale tumekubali. Usifiwe Bwana kwa ushindi wako tumekubali.
Umetukomboa wewe Baba, umetuokoa wewe Dadi, umetukomboa wewe Baba, umetuokoa wewe Dadi. Watoto kwa Mungu wakimchezea Mungu. Sikia.
Usifiwe Bwana kwa ushindi wako tumekubali. Tumekubali Baba, tumekubali. Usifiwe Bwana kwa ushindi wako tumekubali. Ale tumekubali, ale tumekubali. Usifiwe Bwana kwa ushindi wako tumekubali.
Nijapo kutana na milima mikubwa yenye michongo mingi, nijapo kutana na milima mikubwa yenye michongo mingi, najua siko peke yangu, naelewa siko peke yangu, najua siko peke yangu, naelewa siko peke yangu. Ninaye muanzilishi wa safari yangu mimi, ninaye sababu ya kutembea kwangu hivi, ninaye sababu ya kutembea kwangu hivi. Najua siko peke yangu, naelewa siko peke yangu mimi, najua siko peke yangu mimi, naelewa siko peke yangu.
Hata mlete ngumu wanadamu, nyie ni kawaida yenu. Hata mlete ngumu wanadamu, nyie ni kawaida yenu. Mimi na Baba, mimi na Yesu tu, mimi na Yesu, mimi na Baba tu. Nitatoboa tu, nitafika kule, nitatoboa tu, nitafika kule. Hata mlete ngumu Wanadamu nyie ni
Baada ya hawa ndilo litakalotuongoza kwamba sasa lengo letu ni kwenda kumtuza mpendwa wetu hapa. Sasa wewe ukisema neno na wale walio nyuma yako watafanya kitu.
Watu wa Mungu, mwanakondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Baba mchungaji na mchungaji wa jimbo, baba mchungaji, mchungaji wa mwenyekiti wa jimbo la wilaya ya Bonde la Ziwa Rukwa, ndugu wachungaji na ndugu waumini wote na washirika, kwa mara nyingine tena, mwanakondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa upekee sana, maana maneno ya mwenyekiti wetu wa jimbo, namna anavyotosha kwenye kiti, anaweza akafika mahali mkafika saa 2 za usiku na msichoke. Mnasemaje? Mungu amekubariki na amekupa karama. Bwana aendelee kukusaidia na kukubariki zaidi. Ninayeongea nanyi naitwa Cleophas Kiwaga, ni afisa elimu kata ya Ilemba, na yote na wengi mlioongea hapa yanatoka kwenye visima vya walimu. Yote mazuri, ukiona watu wanapamba lugha, wanaongea vizuri, wanaimba vizuri, baba yao ni elimu. Na sisi na mimi ni miongoni mwa wasimamizi kwenye eneo hili ambaye Mungu ametupa kibali kuweza kuisimamia elimu katika kata ya Ilemba. Kwa hiyo niwashukuru sana. Alianza kuzungumza mwenyekiti na akazungumza mheshimiwa diwani, akahamasisha sana swala la elimu. Ni kweli kabisa kwamba bila elimu hata hapa tulipo hatuwezi kuwepo. Makanisa na waumini wasiokuwa na elimu toshelevu, kumekuwa na migongano na mvurugano mikubwa, kwa sababu wengi wamekosa elimu za kuwasaidia kuweza kusimamia mashirika na umoja wao. Naomba niungane na wenzangu kuwa sehemu ya mashahidi wachache kwenye tukio kubwa la leo la kumsimika ndugu yetu na mtumishi wa Mungu, mchungaji na mwenyekiti kwenye jimbo jipya la Ziwa na Bonde la Ziwa Rukwa. Mungu na akubariki kwa kazi kubwa ambayo umepewa na kijiti ulichopewa na uongozi na mamlaka kutoka kwa watu ambao Mungu amewateua waweze kufanya hivyo. Si mamlaka yao, bali ni mamlaka kutoka kwa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo uone wanavyofanya hivi, usifikiri ni wanadamu, bali ni uwezo wa Mwenyezi Mungu ambao ameweza kuwapatia, nao wameweza kufanya hili tukio kubwa. Nasi tumekuwa sehemu ya ushahidi mkubwa kwa tukio la leo. Mungu awabariki sana kwa kuweza kutuona sisi ni nani mpaka mmefikiri kwamba tunaweza kuwa sehemu ya watu wachache kuja kushuhudia tukio kubwa kama hili. Mungu awabariki sana viongozi wote na waumini wote mliofikiri kuweza kutualika kwenye tukio hili. Niombe niungane nanyi pamoja na kwamba muda umeenda sana. Niombe niungane nanyi katika kitabu kile cha Zaburi 133. Hata kama hautasoma, ninaomba utembee na hili neno ukasome nyumbani. Zaburi 133 mstari ule wa kwanza. Kuna maneno ya faraja ambayo Mungu ameyasema. Mungu ametamka maneno machache pale. Akasema, tazama jinsi ilivyo vema na jinsi ya kupendeza ndugu kukaa kwa pamoja na kwa umoja. Tazama jinsi ilivyo vyema na ya kupendeza ndugu kukaa pamoja na kwa umoja. Mungu anapenda aone watu wako kwa namna ya namna hii. Tunapokaa kwa umoja Kwa pamoja na kwa umoja. Mungu anapenda jambo la namna hii, na ndiyo maana alisema walipo watu wawili au watatu, nami nipo katikati yao. Kwa hiyo Mungu anapenda watu wakae kwa pamoja na kwa umoja na kwa amani, ili ushirika uweze kukomaa, ili kanisa liweze kukomaa, linahitaji umoja na ushirikiano. Kupitia umoja na ushirikiano, yapo mambo mengi ambayo yanatokea katika makanisa na kusababisha kazi ya Mungu kuweza kwenda mbele. Mtu wa Mungu, naomba nikupe maneno machache tu. Usome katika kitabu kile cha Hosea sura ile ya 3 na mstari ule wa 10. Pale kuna mambo matatu ambayo utatembea nayo. Ameyazungumza baba mchungaji na mwenyekiti wa jimbo. Kazi uliyopewa ni kubwa, kwa uwezo wako huiwezi, mpaka kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ukitumia akili yako ya kibinadamu, hawa kondoo unaowaona aliyokupa Mungu kuweza kuwasimamia, yawezekana kazi kawa ngumu na ukaishia njiani. Leo umewakuta wakishikamana, pale ulipokuta wako tofauti tofauti, wafaa wewe uweze kujenga. Pale ulipowakuta inawezekana umoja wao ulikuwa kwa kiasi fulani, wewe unahitaji kuukuza. Kazi aliyoifanya Musa na kazi aliyoifanya Daudi ni kuchunga kondoo wa Bwana ambao Mungu alimpa. Hawa ndio kondoo wako waumini. Hawa ndio unaohitaji kuwachunga na kuwalinda na kuwalea, si kwa maneno bali kwa vitendo. Kazi aliyoifanya Daudi ilikuwa ni kubwa sana ya kuchunga wana wa Mungu. Wakati anazungumza baba mchungaji, mwenyekiti wa jimbo, alisema usiwaone watu wako hivi tunavaa, lakini tuna shida kubwa sana. Na shida wakati fulani tunayokuwa nayo pia inaweza ikatokana na uongozi, sisi wenyewe viongozi. Ninaomba hilo utembee nalo. Ndiyo maana Mungu alivyokuwa anampa Musa kuwatoa wana wa Israeli kutoka katika nchi ile ya utumwa kuwapeleka Misri, Musa aliona kazi ile hawezi kuifanya, lakini Mungu alimwambia utaifanya na nitakupa uwezo. Lakini alitakiwa afike kwenye nchi ya ahadi kwa muda mfupi, alishindwa kufika kwa sababu ya dhambi na dhambi za watu waliokuwa wanawaongoza. Badala ya kuchukua muda mfupi kufika, walichukua miaka 40 njiani. Ilikuwa sio lengo kufika miaka 40, lakini changamoto ilikuwa ni dhambi kutoka kwa kiongozi na kutoka kwa watu waliokuwa wanawaongoza. Unaenda kuongoza hawa watu ambao ni wa dhambi, ni wanadamu walioumbwa kwa nyama. Wapasha uwachukulie kwa namna ambavyo Mungu atakuongoza. Lakini nasi sisi ambao ni sehemu ya vikwazo kwa viongozi, tunahitaji kujua kwamba tunaongozwa na kiongozi ambaye ni mwanadamu. Mchungaji sio Mungu, mchungaji ni mwanadamu. Kwa hiyo sisi nasi tunahitaji tumchukulie kama mwanadamu, tumuombee ili aweze kufanya kazi yake ya kuweza kutusimamia na kutuchunga. Siku moja tutoke katika nchi ya utumwa hii, twende katika nchi ambayo Bwana ameenda kutuandalia, ambayo ni mbinguni. Kwa hiyo kazi yako ni kuwatoa hawa watu kutoka katika nchi ya utumwa kuwapeleka katika ufalme wa Mungu. Sidhani kama kuna mtu ana lengo lake hapa ni kuishia hapa duniani. Kila mmoja ukimwona ameingia hapa, matumaini yake ni kwenda mbinguni. Nani atakayemfikisha mbinguni? Ni wewe ambaye umepewa mamlaka ya leo. Ni wewe ukishirikiana na viongozi wenzako wale pale. Hiyo ndio kazi tulionayo. Na Biblia inasema watu wangu, viongozi wangu wanawapoteza kondoo wangu. Kumbuka hayo maneno. Na tusipokuwa makini, nasi sisi kama viongozi, ipo siku tutakuja kudaiwa. Wosia wangu huko katika hivyo vitabu viwili, Hosea 3 mstari wa 10, na utaendelea kusoma Zaburi 133. Washirika na watu wa Mungu, leo ni siku ya pekee sana ambayo sisi sio waongeaji sana kama wanasiasa. Sisi tumejikita katika kusema mambo machache, lakini Kuwashukuru sana kwa ajili ya tukio kubwa ambalo limefanyika. Ni tukio kubwa ambalo mchungaji amelifanya kwa niaba ya washirika wote. Kwa hiyo tuendelee kuwaombea na kumwombea pia kwa ajili ya kazi hiyo. Sasa niombe ninapoelekea kuhitimisha, niombe nizungumze maneno mawili. Moja, nisisitize kama alivyosema kiongozi wangu na bosi wangu Mheshimiwa Diwani, tuwatengeneze watoto kuwa wachungaji wa kesho. Vijana wetu hawa ndio urithi wetu wa kesho. Hakuna urithi mwingine. Biblia inavyosema, mkamate sana elimu, simwache aende zake, maana huo ndio wako. Alimaanisha hakuna kitu kingine kinachozidi elimu katika dunia hii. Kwa hiyo niombe sana na kuwasihi sana ndugu wazazi, kuhakikisha kwamba kila mmoja baraka aliyompatia Mwenyezi Mungu ya kuwa na familia, hakikisha kwamba unawafikisha kwa nguvu zako zote. Hakikisha unawapatia elimu. Si bora elimu, bali elimu yenye tija, ili kesho kesho kutwa safari yako itakapokuwa imetindika, nao waweze kukusaidia kwa namna moja fulani, ambalo na hata sisi tushiriki mibaraka ya pamoja na ninyi. Nyie hizo tofali mlizochangia sisi hatujawahi changia. Sasa mnafikiri tulivyokuja hapa kuna siku tena mkatona? Hatueleweki sisi binadamu. Naweza nikatoka hapo alafu mkasema yule aliyekuwa amesimama kama mgeni rasmi hatunaye tena. Yule askari alikuja na makomba yake na kila kitu hatunaye tena. Haya ni maisha tunapita. Kwa hiyo naamini alisema mheshimiwa diwani kwamba andaa. Lakini mimi nikahisi nikafikiri, sisi ile timu yangu watu wanne. Of course utaandaa, ukiandaa utatualika. Lakini leo ndio kwamba hata tushindwe hata mfuko wa sumi, hapana, haiwezekani. Sina uhakika kama nitakuja kesho. Sina uhakika wa kufika kesho. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Kwa hiyo tushare baraka na watu wa Mungu angalau kwa chochote. Kwa hiyo niwaombe sana. Wewe ndugu yangu umekuja kupiga hapo ukaongea sera zako hapa na kombati zako, hebu naomba uje hapa. Uje hapa. Alafu aje mheshimiwa na mheshimiwa diwani viti maalum, mje hapa tushiriki pamoja. Nyie mko maalum watu wanne nyie tumetoka ofisi moja, naomba mje tu hapa. Diwani, we bosi wetu, we ndio bosi wetu hapa, wewe lazima uje. Hayo ya baadaye watatualika. Sasa naomba mnisamee mheshimiwa mwenyekiti, huyu ni bosi wangu. Lakini kwa muda huu nimesimama, nimepewa hii mic. Kwa muda huu mimi nina nguvu. Ila nikitoka tu hapo ananigeuzia kibao. Naomba sasa, kwa sasa ni bosi, lakini kwa sasa nimesimama kama kwa mamlaka mlionipa kwa dakika chache. Niombe tushiriki baraka za na wenzetu. Sisi ni ofisi moja, na kwa kuwa mkiongozana na mgeni rasmi lazima na nyie mniunge mkono. Mheshimiwa diwani, wewe unatuambia mikutano yako yote niko na vijana wangu. Ukikohoa unaambia na nyie naombeni mkono. Na wewe leo nakwambia unaunga mkono hapa. Baraka. Sasa mimi niombe mwenyekiti wa ujenzi, nianze na mimi mwenyewe pamoja na harakati zote za haraka, hatukujua hilo. Unajua aliyetuchokonoa huyu mzee ametuchokonoa, mchungaji ametuchokonoa sana. Ile milioni 2 sasa akatufanya sasa sisi tunakuja alafu tunarudi. Umenifanya na sisi tuanze kufikiri mara mbili, lakini hatukuwa na hilo wazo. Kwa hiyo kutoka kwangu naomba nisiweke ahadi, naomba upokee shilingi 50,000 ndugu washiriki hii hapa. Weza ikasaidia kidogo. Niombe nikukaribishe mtu wa ulinzi na usalama. Karibu.
Nashukuru sana. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru. Mimi nisipoteze muda, naomba nichangie shilingi 40,000.
Asante sana.
Zinaenda hizo. Cheza nini wewe? Zimetoka kwenye komba 40,000.
Asante sana. Na mimi siwezi kuwa mbali, naomba nichangie shilingi 20.
Yesu asifiwe sana. Unajua huyu ndio mkubwa leo, ndio mgeni rasmi. Ukizidisha tumemchoma. Ndio protocol. Ukizidisha tumemchoma. Ila ngoja nilingane naye kwa sababu na mimi ni mkubwa kidogo, na mimi natoa 50,000.
Washirika hapo vipi? Mwanakondoo ameshinda. Bwana Yesu asifiwe. Ukikuta wenzako wanalia na wewe lazima uambatane nao. Ukikuta wenzako wanalia na wewe ukaanza kucheka, itaonekana wewe ni tahira na una matatizo. Hatupendezwi na jua linavyochoma na hii harakati ya namna hii. Kesho kesho kutwa sisi pia tutakuja hapa kwa ajili ya kufanya huduma kwenye hili jengo. Mwaka jana wanakumbuka baadhi ya viongozi, wakati tunaandaa mitihani ya taifa, tulikosa mahali pa kuhifadhi watu kama 400 na kidogo. Ilibidi twende kwenye makanisa ambayo watu wa Mungu wameshiriki. Mungu akatupatia eneo na tukashiriki kufanya semina kwenye lile eneo. Lakini tulivyoenda hatukutoka bure. Mungu alijitwalia baraka. Kwa hiyo huo ndio uhalisia. Tunaposema tuko kwenye jamii, basi tushiriki pamoja na mchungaji. Sisi hatujakukatisha, programu yako iendelee. Huyu mzee ana watu wengi sana, kwa hiyo ninaamini kuna kitu kitafanyika. Kwa hiyo njozi hizo endelea kuwa nazo. Ndugu washirika, ninapoelekea mwisho, ni seme tu kwamba mtu wa Mungu amesimikwa na yuko hapa sasa, ni kiongozi wetu. Kuna kitu kilikuwa kinazungumzwa hapa, namna ya kushukuru na namna nimeona namna mwenyekiti alivyotoka amejipanga na jimbo lilivyojipanga, hakika mko vizuri. Nikikuona unavyoongea nikaona kwamba kweli inaonekana elimu imetosha na imeshiba kweli kweli, nikasema kiti kinakutosha kweli kweli. Yaani kila ulivyokuwa unajaribu kuongea mimi ni yani kuchoka sichoki. Lakini umekuwa na mambo mengi, vionjo vingi, lakini vyote unaonekana huko kwenye mstari. Mimi binafsi, kwa hiyo niungane na wale wao sema wananiombea, niwe ni miongoni mwa watu ambao waweze kwenda kukuombea kwa ajili ya kazi ya Mungu. Sasa mtu wa Mungu yuko hapa, ameletewa vitu kadhaa, tumeanza kuona mpaka mablanketi ya kujifunika na nini. Hii ni kazi ya Mungu, amekuja kwenye eneo jipya. Hapa sio nyumbani, amekuja kwa ajili ya kazi ya Mungu. Kwa hiyo ni lazima pia tuungane naye. Hizi kazi kama ushaifanya kazi ya hizi ni kazi zinahitaji moyo, na ni kweli inahitaji Mungu kweli kweli awe mbele yako, la sivyo unaweza kurudia njiani.
Wafuatao ofisi ya wilaya wakifuatiwa na ushirika, ofisi ya ushirika wa Ilemba. Naomba watu wawili wajipange haraka, wakati wa DJ wape kitu kimoja kizuri sana ambacho kitawakuna ndani ya moyo. Ya wilaya, kamati nzima ya wilaya, ofisi ya wilaya, kienda taratibu. Makofi mengi kwao tena tafadhali. Ehe, na mwana mzee Chasuka huko nyuma. Mambo sio mabaya baba. Haya, hiyo. Safi safi safi. Asante asante. Yes.
Mwanajeshi halali, halali, akiwa vitani, akilala, anaweza kutekwa mateka.
Yes.
Inuka, inuka wewe usilale, silaha begani, twende tukazivunje ngome. Inuka, inuka wewe usilale, silaha begani, twende tukazivunje ngome.
Haya. Asante DJ, asante DJ.
Sasa naomba nitoe tangazo moja la muhimu. Naomba kwaya zifuatazo. Tunaanza na Nuhu kwaya, kwaya ya Uinjilisti Kipeta, kwaya ya Uinjilisti Ilemba, kwaya vijana B Ilemba, kwaya kuu Ilemba. Wafatane hivyo hivyo. Alafu kama una zawadi naomba uiandae mkononi. Tuko nyuma ya wakati sana. Wakati sana.
Inuka, inuka wewe uliyelala, weka silaha begani.
Weka silaha begani mama we.
Si wakati wa kulala, inuka twende tukavunje kuta za
Mambo si ndio hayo sasa? Wape baba, wape, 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 wape.
Inuka, inuka wewe uliyelala, weka silaha begani. Si wakati wa kulala, inuka twende tukavunje kuta za Mwanajeshi halali, halali, akiwa vitani, akilala anaweza kutekwa mateka. Mwanajeshi halali, halali, akiwa vitani, akilala anaweza kutekwa mateka. Inuka, inuka wewe usilale, silaha begani, twende tukazivunje ngome. Inuka, inuka wewe usilale, silaha begani, twende tukazivunje ngome.
Haya, endelea kupiga makofi na vigelegele kwao jamani. Ongeza makofi. Hao. Haya, haya, asante DJ. Makundi yafuatayo yafuate. Tuna vijana B Yerusalemu, jipange. Tuna vijana A na tuna kwaya kutoka Nankanga. Naomba wote tuende kwa pamoja. Vijana B Yerusalemu wakitanguliza msafara, wafate vijana B, vijana A, sorry, vijana A wenyeji, mwisho kabisa wa mama wale wanankanga kule nyuma watakuwa wanatuombea wakija taratibu kwa bashasha. Kwa bashasha. Haya, makofi mengi wanapoenda. Jamani, makofi mengi, ongeza makofi. Ah, DJ kidogo. Shika kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Tunamwita baba yetu Mchungaji Mtepa na Mama Mtepa waweze kupita mbele. Watoto wao wameleta zawadi kidogo kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe.
Baba mchungaji Mtepa na mama mchungaji Mtepa. Baba yuko wapi? Ah, ndo anakuja. Washangilie kwa makofi nao wanapokuja jamani. Aha, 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 aha. Twende hapo. Haya sasa, twende kazi. Tunakuja hapo taratibu. Ehe. Hii step sasa. Haya twende. Tunachanganya namna hii. Makofi mengi kwa wamama hao. Christina Jumbe, familia ya Mpotwa. Tunaomba nanyi muunganishe tusichelewe sana. Nimeshawaita familia Mpotwa na Christina Jumbe. Wao waingie, hao wamama wanaenda, wameenda wanakimbia namna hii. Ehe.
Hapo sasa. Ehe.
Akiwa vitani, akilala, anaweza kutekwa mateka.
Wape makofi mengi.
Inuka, inuka wewe usilale. Silaha begani, twende tukazivunje ngome. Inuka,
Haya, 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 DJ, DJ, shikilia. Halo? Halo? Kishindo cha wakoma ti. Haya, nimpe baba mchungaji hapa na la kusema kidogo.
Tunaomba tukabidhi na risiti kabisa ya kifaa hiki baba mwenyekiti, kwa niaba ya kamati.
Alafu mkae nyuma yake hapa ili wawapige picha.
Makofi mengi kwao jamani, makofi na vigelegele, sio viregerege. Vigelegele vingi. Yes. Haya, haya, asante, asante DJ, asante DJ. Haya, wanaofuata nataja watano. Naomba nikikutaja chapu uwanjani. Familia ya Enoki wanajijua, familia ya Enoki, Mwalimu Malipesa wanaongozana hao, washauri na walezi toka Yerusalemu. Narudia tena, familia ya Enoki uwanjani, Mwalimu Malipesa, washauri na walezi toka Yerusalemu, siwaoni. Familia ya Kiondo wakiongozwa na hii familia, familia ya Kiondo itakutangulia mbele. Mzee Kiondo na mama Kiondo mtatangulia mbele, watafata washauri na walezi toka Yerusalemu, mtafata nyuma hapo. Atafata Mwalimu Malipesa, atamalizia familia ya Enoki. Hao waje kwa pamoja, hao waje Yerusalemu, siwaoni kama wameinuka, wakae nyuma pale. Aha, nimeambiwa Mwalimu Malipesa imejirudia, samani. Familia ya Kiondo, washauri na walezi wa toka Yerusalemu, au familia ya Enoki, watu watatu hao. Haya, twende kazi DJ. Hawa na ehe. Uhu. Ongeza makofi na vigelegele, ni Lozi huyo. Familia ya Enoki inaingia hapo. Ehe. Ongeza makofi na vigelegele. Hapo sasa. Ehe. Asante, asante. Hapo sasa twende kazi. Ehe. Asante DJ, shikilia, shikilia.
Nilete kwenu makutano yote neno la shukurani. Ndugu wageni waalikwa, watu wa rika zote mlioko hapa, itifaki imezingatiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mwana-kondoo ameshinda. Tumsifu Yesu Kristo. Salamu alaikum. Tunamshukuru Mungu kwa kibali alichotupatia leo hii. Kama wanadamu tunapanga, ila anayetimiza ni Mungu mwenyewe. Hakika jina lake lihimidiwe daima. Ameni. Shukrani kwa baba mwenyekiti wa halmashauri kuu ya jimbo, Mchungaji Anosishe Mwaikole, pamoja na kamati yako tendaji kwa kuniamini na kunipa nafasi hii kuwa mwenyekiti wa wilaya Ziwa Rukwa. Hii si kwa sababu ninafaa, ila ni wakati huu ulifika na wakati huu una ukomo wake. Hivyo kwa imani hiyo hiyo, leo hii umenithibitisha kunisimika rasmi. Mungu wa mbinguni akubariki sana, baba mwenyekiti wa halmashauri kuu ya jimbo. Shukrani kwa halmashauri ya wilaya ya Ziwa Rukwa kwa kunipokea na kunikubali kufanya kazi pamoja nanyi, pamoja na katibu wa wilaya, muhasibu wa wilaya, Wachungaji, mama wachungaji, makatibu wa idara zote, wainjilisti na wazee viongozi, vikundi vya wanakwaya wa Kristo, nasema asante, asante, asante sana.
Amina.
Shukurani kwa wageni wote waalikwa, mheshimiwa mgeni rasmi, afisa elimu kata ya Ilemba, waheshimiwa madiwani wote wawili, mheshimiwa mkuu wa kituo cha polisi Ilemba, afisa elimu na Kanga, dada Eliza Kibona kutoka Sumbawanga, dada Loveness kutoka Sumbawanga, Mr. Sanga, kwaya ya Sharomu ushirika wa Yerusalemu Sumbawanga, kwaya ya ushirika na Kanga, kwaya kutoka ushirika wa Kipeta, mchungaji ushirika wa Malangali Sumbawanga, familia ya mzee Kiondo Sumbawanga, makatibu wa idara wanawake na watoto ndani ya wilaya yetu ya Ziwa Rukwa, waandishi wa habari, kwaya kuu Ilemba, kwaya ya uinjilisti Ilemba, mmoja akina mama Ilemba, vijana A Ilemba, vijana B Ilemba, kwaya ya Sande Ilemba, kwaya ya Malangali Ilemba Sumbawanga, Wakristo wote na baraza la Ilemba, wanafunzi kutoka chuo, familia ya mchungaji Chisenga pamoja na kamati ya maandalizi ya kazi hii na watu wote ambao sijawataja kwa makundi wala kwa majina. Kazi yenu nimeiona kuja kushiriki ibada hii. Mungu wetu anayetoa baraka kwa wote, nasema awabariki daima. Ameni.
Amina.
Mwisho, baba wachungaji na wainjilisti, wazee, viongozi wa kanisa la Moravian Tanzania jimbo la Rukwa na katika wilaya ya Ziwa Rukwa, vikundi vya kwaya pamoja na Wakristo pamoja.
Mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamee makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, lakini tuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Bwana tubariki, utulinde sote, utupe Pokeeni mbaraka wa Bwana ninyi nyote mnaomtegemea Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yenu. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani, katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. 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 Kweli atukuzwe Yesu ndiye Bwana tu. Yeye hutubariki. Amen. Mungu atakase vyakula na vinywaji tutakavyovitumia. Haijalishi umekaa wapi, Mungu akakubariki na kubariki chakula hicho, kijenge afya za miili yetu katika jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo hata mkisahau kuomba,
Yesu asifiwe. Mwanakondoo ameshinda sana. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Simon Kibona, natokea parishi ya Ilemba. Tunamshukuru Mungu katika ibada ya leo, ilikuwa ni ibada ya baraka sana, ibada ya kumsimika mwenyekiti wetu wa wilaya Ambayo ibada hiyo imefanyika vizuri, na zaidi ya yote tunamshukuru Mungu kwa ajili ya somo la leo ambalo limetufundisha kwamba tuna wajibu gani wa kuheshimu viongozi wetu na wachungaji wetu, makuhani wetu kwa ajili ya kuitimiza kazi ya Mungu. Ibada ilianza kwa sifa, ilienda vizuri. Tunashukuru katika yote. Mungu abariki sana.
Fiwe mwanakondoo ameshinda. Hapa ninaongea kwa jina naitwa Edina Mwapamba. Kwa siku ya leo tarehe 21 tuko maeneo ya Ilemba kwa ajili ya kumsimika mchungaji wetu Tedson Nzalamte. Tunayo furaha kubwa sana kwa Mungu kutupa neema ya kufika mahali hapa. Tumeona ukuu wa Mungu kwa watu mbalimbali walioweza kusogea mahali hapa. Utukufu wa Mungu umeonekana. Watu wameweza kuonyesha moyo wa upendo kabisa, kiongozwa na viongozi wetu wa makanisa ambaye ni makamu wa askofu na wachungaji wengine wote ambao wameweza kufika mahali hapa na kwaya tofauti tofauti ambazo zimeweza kuja kusifu mahali hapa. Kwa jambo la leo kwa kweli ilikuwa ni utukufu kabisa. Watu wametoa zawadi zao mbalimbali. Hiyo ni neema na baraka kabisa kwa siku ya leo tarehe 21 Jumapili ambayo ni njema kabisa. Asanteni sana kwa kunisikia.
Tunashukuru Mungu. Kanisa letu la Moravian tuna umoja mkubwa sana. Viongozi wa serikali tumewaona mahali hapa, serikali sekta tofauti tofauti, madiwani hapa kwa ajili ya kuungana na sisi. Kweli nimeona kwa umoja huu tutafika mbali sana. Mungu abariki kanisa la Moravian. Mungu aendelee kutupa umoja, tuwe na umoja siku zote za maisha yetu. Asante sana. Tumeona ukuu wa Mungu.
Naam, nikushukuru sana wewe Mtanzania mpenzi mtazamaji kutoka sehemu mbalimbali ambaye umeungana nasi katika ibada ya siku hii ya leo tukiwa hapa kanisa la Moravian ushirika wa Ilemba ndani ya jimbo la Rukwa, kanisa la Moravian Tanzania. Namna hiyo nikushukuru sana pia wewe mtazamaji wetu kupitia Facebook, lakini pia Instagram na YouTube ambaye umeungana nasi tukiwa live siku hii ya leo, ikiwa ni ibada nzuri kabisa ya kumsimika mwenyekiti wa wilaya ya Ziwa Rukwa ambaye ni mchungaji Tedson Simae Nzalamte ambaye amesimikwa na baba mwenyekiti wa jimbo la Rukwa kanisa la Moravian Tanzania, mchungaji Anosisye Kasuku Mwaikole, lakini kiongozi wa ibada hiyo akiwa mchungaji Lesson Simtoe. Basi nikushukuru sana Mtanzania kwa utazamaji wako mzuri kabisa na kufuatilia ibada hii ambayo imeshiriki watu mbalimbali kutoka pande kuu za mkoa wa Rukwa wameshiriki, ikiwemo viongozi wa serikali lakini pia jeshi la polisi. Asante sana, na nikusihi tu panapo majaliwa basi tutaungana katika ibada kama hii kadri Mwenyezi Mungu atakavyotujalia. Ulikuwa nami Vumilia Mwanyangala ambaye nimekutangazia kipindi hiki kutoka hapa kanisa la Moravian ushirika wa Ilemba ndani ya kanisa la Moravian jimbo la Rukwa. Asante na nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Ubaki nasi Facebook, YouTube pamoja na Instagram, lakini pia usiache kutazama Baraka TV. Asante na ubarikiwe sana.